Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni peninsula ya Korea. Peninsula ya Korea panawaka moto. Peninsula ya Korea hapa kariki panawaka moto, panachimbika. Ni Marekani na Korea Kusini. Marekani na Korea Kusini zinafanya mazoezi ya kijeshi, zinafanya mazoezi jinsi ya kuiangamiza Korea Kaskazini. Ni muungano wa kijeshi wa Korea Kusini na Marekani. Zinafanya mazoezi namna ya kuvamia na kuchukua makombora ya Korea Kaskazini yanaitwa cruise missiles. Wanataka jinsi ya kuyafuatilia na kuyaangamiza. Ndio mazoezi wanayoyafanya. Wakitumia kompyuta mbalimbali wanafanya mazoezi hayo. Korea Kaskazini haikubali. Kim Jong Un naye kaamua kuinua majeshi yake na kufanya mazoezi ya kijeshi. Ameanza na mazoezi ya kuvamia Korea Kusini, akivamia mipaka ya Korea Kusini, akitumia magari ya aina mbalimbali, ndege na vikosi vya ardhini. Ametengeneza mfano wa boda, ametengeneza mfano wa mipaka ya ulinzi ya Korea Kusini na kuvamia eneo lile. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanateremshwa kutoka kwenye ndege za kijeshi wakiwa na silaha mbalimbali, wanazunguka mpaka wa Korea Kusini. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanatokea kwenye magari ya kijeshi, magari ya kivita, wakiwa wamekimbia na silaha mbalimbali, wanavamia Korea Kusini. Mipaka inazungukwa, moto unawaka kule. Marekani na Korea Kusini wameendelea na mazoezi yao, hawajaacha. Wanafanya mazoezi ya ardhini, wanafanya mazoezi ya angani, wanafanya mazoezi ya majini, wanafanya mazoezi ya kurusha makombora kwa mbali kuiangamiza Korea Kaskazini. Ndio kitu kinachoendelea kule Korea. Hizi habari hazisemwi mara kwa mara, hizi habari hazitangazwi, huzipati mara kwa mara, lakini ndio kitu kilichopo. Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kusini, amechukia sana. Katika hasira zake akaamua kufanya mazoezi namna ya kuzunguka mji mkuu wa Korea Kusini, Seoul. Mji mkuu ule umefanyiwa mazoezi jinsi ya kuzungukwa na kutekwa. Mazoezi hayo yameongozwa na Kim kwa mara ya pili. Ni mara ya pili mfululizo Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, anafanya mazoezi akiongoza majeshi yeye mwenyewe kuiangamiza Korea Kusini. Ni ndani ya wiki moja tu. Amedhamiria akiongoza vikosi vyake kwa kutumia ndege mbalimbali za kivita, kwa kutumia magari ya kivita na vifaru. Amefanya mazoezi namna ya kuivamia Korea Kusini na kuuteka mji mkuu wa Korea Kusini, Seoul. Hali ni tete sana kwenye peninsula ya Korea.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.